Kama Wakala wa Nishati Vijijini kwa ajili ya kuleta mtoa huduma ambaye ataendelea na shughuli ya usambazaji wa majiko banifu yanayotumia mkaa kidogo na kuni kidogo, lakini pia yanayotumia mkaa mbadala na kuni mbadala. Kama ilivyo adhima yetu ya Wakala wa Nishati Vijijini, sisi tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba ile adhima ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, ya kuhakikisha kwamba watu takriban 80% wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Basi kutokana na hilo basi REA imeendelea kuja na miradi bunifu, miradi ambayo itaharakisha kufikia tageti hii. Kwa hiyo sasa tumeleta mtoa huduma wetu hapa anaitwa Burn Manufacturers, ambaye katika mkoa huu wa Kagera atasambaza majiko banifu takriban 12,500 kwa bei ya ruzuku, ambayo kama endapo mwananchi angeweza kulinunua lile jiko kwa bei ya sokoni angeweza kulinunua mpaka kwa bei ya 100,000. Lakini serikali imetoa asilimia takriban 80 mpaka 80% kwa ajili ya kuilipia hili jiko. Kwa hiyo mwananchi wa mwisho atainunua lile jiko kwa shilingi 12,450. Kwa maana ya kwamba ile 80% yote imelipwa na serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini.
Kama kwa jiko la kienyeji au jiko letu yale ya kawaida ambayo tunayatumia manyumbani ya kienyeji, unatumia debe moja kwa wiki kwa mapishi ya familia yako nyumbani. Kwa hili jiko letu debe lile lile moja unatumia mpaka wiki tatu. Kwa hiyo utaona tumeokoa kukata mazingira, kukata miti kwa wiki mbili mbele, lakini vile vile imemuokolea hela mwananchi kwa wiki mbili mbele. Kwa hiyo ile hela ambayo angeitumia kwa wiki tatu ameitumia kwa wiki moja. Zile chenchi zilizobaki anaweza akazitumia kwa maendeleo yake binafsi yeye na familia yake. Nikizungumzia kwa picha ya mkoa kama wa Kagera, kama kwa mapishi ya nyumbani wanapika labda kwa kutumia tani 10,000 za mkaa kwa majiko ya kienyeji. Kama mkoa wote wa Kagera utakuwa unatumia majiko yetu, zile tani 10,000 zitatumika miezi mitatu. Kwa hiyo utaona kuna miezi miwili ambapo ni tani 10,000, tani 20,000 za misitu zimeokolewa. Kwa hiyo ndio maana majiko yetu yakakizi vigezo au vigezo vya kuingia kwenye mradi wa nishati safi ya kupikia. Hiyo namba moja. Namba mbili, majiko yetu hayatoi moshi. Kama hayatoi moshi majiko yetu tunasema yanaokoa afya ya mama na mtoto.